Raia watatu wameuawa katika shambulizi la kupangwa dhidi ya kambi inayowapa makazi maelfu ya wakimbizi kutoka Mali, magharibi mwa Niger. Kulingana na shirika la Umoja wa Mataifa la kuwahudumia wakimbizi UNHCR, karibu wapiganaji 50 wametekeleza shambulizi hilo dhidi ya kambi ya wakimbizi ya Intikane katika eneo la Tahoua. Waliouawa walikuwa viongozi wa kamati ya wakimbizi. Washambuliaji walimteka nyara mlinzi na kuharibu usambazaji wa maji katika kambi hiyo. Kijana Mkenya mwenye umri wa miaka 9 ni miongoni mwa watu waliopewa tuzo ya mwaka huu, akitambuliwa na taifa katika mchango wake wa kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Steven Wamukota ametuzwa kwa kubuni mashine ya kuosha mikono kwa kutumia mbao na kibuyu. Alitengeneza kifaa hicho kwa kuweka sehemu ya mtu kunawa mikono kwa kukanyaga na kuwezesha maji kutoka kwenye kibuyu pamoja na sabuni na kuhakikisha kwamba hagusi kitu chochote kwa mikono yake. Baba wa kijana huyo alimsaidia kuunda mashine hiyo baada ya kumwambia mamake kwamba mbinu zilizokuwa zikitumiwa na watu kunawa mikono zilikuwa zinawaweka watu katika hatari ya kuambukizana virusi vya korona. Maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi katika mji wa Curitiba kusini mwa Brazil yamegeuka na kuwa ghasia, polisi wakitumia risasi za mpira na gesi ya kutoa machozi kuwatawanya waandamanaji. Maandamano hayo yalianza kwa amani lakini yakamalizika kwa fujo pale mamia ya waandamanaji walipokusanyika mbele ya chuo kikuu cha serikali cha Parana wakipaza sauti zenye ujumbe wa kupinga ubaguzi na utawala wa Rais Jair Bolsonaro. Ghasia zilianza pale kundi dogo la waandamanaji lilipoanza kutupa vitu na kuvunja madirisha majengo pamoja na kuchoma bendera ya Brazil karibu na makazi ya gavana. Hakuna kisa kipya cha maambukizi ya virusi vya korona kimeripotiwa katika mji wa Wuhan nchini China ambako mlipuko wa virusi hivyo ulianzia. Maafisa katika mji huo wamesema hayo baada ya kuwafanyia vipimo idadi kubwa ya watu katika mji wenye idadi ya watu milioni 11. Maafisa walianzisha mpango wa kuwapima watu wote mjini humo Mei 14 ambapo watu milioni 9.9 wamepimwa. Upimaji ulianza baada ya ripoti za maambukizi kuzua hofu ya kutokea wimbi jipya la maambukizi ya virusi vya korona. Na Tanzania imeruhusu kupokea tena ndege za mashirika mbalimbali ya kimataifa baada ya kusitisha kwa muda kutokana na janga la virusi vya korona. Maafisa wa Tanzania wamesema kuruhusu tena ndege za kimataifa kuingia nchini kunatokana na kupungua kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Miongoni mwa mashirika ya ndege ya safari za kimataifa ambayo yameanza tena safari zake nchini Tanzania ni shirika la ndege la Ethiopia. Waziri wa utalii nchini Tanzania, Dr. Hamis Kigwangalla, amesema kwamba kuanza kwa safari za shirika la ndege la Ethiopian ni mwanzo wa safari ambapo mashirika mengine yatafuata. Kigwangalla amesema kwamba hatua za tahadhari zitaendelea kuchukuliwa ili kudhibiti maambukizi ya virusi vya korona.